Tunasema neno letu asubuhi ya leo ni ahadi ya Roho Mtakatifu, tukikumbuka kwamba leo ni siku ya Pentekoste. Siku ya Pentekoste ilikuwa siku ya 50 kutoka siku ya Pasaka. Kwa asili ya Israel, siku ya Pentekoste haikuwa inaitwa siku ya Pentekoste, ilikuwa siku ya sherehe ya mavuno. Sherehe ya mavuno ilikuwa moja ya sherehe kubwa ambazo Mungu aliamuru Waisraeli wazifanye. Na sherehe ya mavuno ilikuwa kusherehekea mavuno ya kwanza, malimbuko ya mavuno, yaani yale matunda ambayo yameanguka na yajavunwa, yaani matunda yaliyoiva ya kwanza yakaanguka kondeni, yakaanguka shambani. Ilikuwa inatarajiwa siku ya 50 baada ya Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na siku hii ya Pentekoste ilikuwa siku ya sherehe kwa wana wa Israeli, kwa Wayahudi. Na ni siku hii ambayo Roho Mtakatifu alishukia mitume na kuwajaza kwa nguvu za ajabu. Siku ya Pentekoste. Pentekoste inamaanisha nini? Pentekoste haimaanishi roho. Pentekoste kwa lugha ya Kigiriki inamaanisha 50. Bwana Yesu asifiwe sana. Pentekoste haimaanishi ujazo wa roho. Pentekoste haimaanishi Mungu. Pentekoste inamaanisha tu 50. Kwa sababu ilikuwa siku ya kusherehekea siku ya 50, ilikuwa sherehe ya majuma. Waisraeli waliita sherehe ya majuma. Yaani hii juma ikifika kwa siku hii ilikuwa sherehe ya kusherehekea majuma ama mavuno. Yaani mavuno ya kwanza, malimbuko ya mavuno ambayo haikuvunwa na mwanadamu, ilianguka yenyewe kutoka juu na kwenda chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wa kanisa la kwanza lilibadilisha hii sherehe ya majuma kuwa sherehe ya kiroho, kuwa sherehe ya Pentekoste. Ingawaje kuna baadhi ya Wayahudi waling'ang'ania kubaki katika sherehe ya majuma, lakini wale kanisa la kwanza wengi wao walienda kufanya hii sherehe kuwa sherehe ya Kikristo, sherehe ya Pentekoste. Baada ya Roho Mtakatifu kuwashukia watu, hii siku ikakuwa siku takatifu kwa watakatifu wa kanisa la kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lugha ya English tunasema ni promise. Kwa French tunasema promise. Na sijui kama naweza kutafsiri jambo ahadi. Ahadi ni kuambia utapewa kitu. Unaweza ahidiwa na rafiki, unaweza ahidiwa na ndugu, unaweza ahidiwa na mzazi, unaweza ahidiwa na Mungu, nitakupatia kitu. Na ahadi inakupatia matumaini kwamba nitapata kitu. Ahadi inakufanya upersevere, yani udumu katika kusubiri jambo ambalo umeambiwa utapata. Lakini jambo la ajabu ni kwamba si watu wote wanafikia kupokea ahadi. Kuna watu wanapokea ahadi na wengine hawapokei ahadi. Ni huzuni sana. Roho Mtakatifu. Roho katika lugha ya Kigiriki inamaanisha pneuma. Pneuma, sema pneuma. Pneuma. Pneuma ni mahali neno pneumonia inatoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kwa lugha ya Kiebrania inamaanisha ruha. Ruha. Wanasema ruha kwa lugha ya Kiebrania. Na pneuma na ruha inamaanisha jambo moja, inamaanisha pumzi. Pneuma inamaanisha pumzi, ama roho inamaanisha pumzi kwa Kigiriki na kwa Kiyunani ama Kigiriki, kwa Kiyahudi. Kwa hiyo roho haina mifupa, roho haina nyama kama wewe kama mimi. Roho haionekani kwa macho, ni kama vile upepo, huwezi ukaona upepo. Sijasikia Ninajua wazungu wanapotengeneza hivi vifaa vyao vya kutabiri habari za anga hawaoni upepo, lakini wanatia maballoons kwenye anga ambazo zina hang angani, na hizo balloons zinaelekea kuona upepo, kwa sababu upepo ni roho.
Watoto wenu vipawa vyema.
Mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema.
Je, Baba aliye mbinguni
Je, Baba aliye mbinguni
atazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu wao waombao?
hatazidi sana kuwapa nini?
Roho Mtakatifu
Roho Mtakatifu
hao waombao.
wale ambao wanamuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuambia omba, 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 sisi tunafikiria tuombe gari, tuombe nende Ulaya. Hakiko naweza kujitajia nacho. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Yohana 16 mstari wa 5 hadi 8. Yohana Mtakatifu sura 16 mstari wa 5 hadi 8.
Kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu.
Kwa sababu nimewaambia nataka kwenda, huzuni inaingia moyoni, inajaa mioyoni mwenu.
Lakini mimi nawaambia
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli.
iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitapeleka kwenu, naye akisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu bado anaendelea kuongelea kuhusu umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa mitume wake. Na alipoambia wa mitume wake nataka kwenda na niwaache, ilikuwa shock, ilileta huzuni, kwa sababu ningetaka mtu aelewe, wewe uko na mtu ambaye umeambatana na yeye na umeacha marafiki wote, umeacha vingine vyote, maybe hata umeacha kazi, wale ambao wanaitwa mwito mwingine special, umeacha kazi. Petro alikuwa mvuvi, anaacha uvuvi. Wengine walikuwa sijui wanatumika mahekaluni kwa kazi zile za, wameacha, wanamfuata huyu Yesu. Wengine wameacha mafamilia, sijui wengine walikuwa shule, wanaacha shule, wanamfuata huyu Yesu. Sasa wako naye, wanadhani watadumu na yeye. Yeye ndiye alikuwa comfort yao. Yeye ndiye alikuwa nguvu, akimuona wanapata nguvu. Sasa anasema nataka kuwaacha. Haji. Mtu amekupenda ukiwa popote pale ulipo, sijui ametoka Ulaya, amekukuta Kongo, nitakuoa. Ametoka Kongo amekupeleka TZ, ama amekupeleka Kenya, ama amekupeleka mahali pengine. Mmependana, mmekuwa na yeye, ukimuona unaona kila kitu. Sasa anakwambia nataka kwenda. Unaenda wapi? Siendi Amerika. Unaenda wapi? Siendi Europe. Unaenda wapi? Siendi Asia. Unaenda wapi? Siendi South Africa. Naenda sehemu nyingine ambayo hakuna mtu amefika na hakuna jinsi ya kupafika. Utahisi aje? Umeacha vingine vyote, unakuwa na yeye. Sasa unataka kuniacha aje? Yesu akasema aliona huzuni ndani yao. Natamani kama ungekuwa umeshapitia hii huzuni, uone mwenye uko naye anataka kukuacha na uliacha vyote kwa sababu yake. Sikia Petro anasema tumeacha vyote Bwana na tunakufuata, tutapata nini? Sasa huyo ambao tuliacha vyote tunakufuata anakuambia nataka kuwaacha. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni huzuni sana. Sasa Yesu anaonyesha kwamba ndio mnataka kuwa na mimi na nilikuwa msaada kwenu, ni nguvu kwenu, lakini kuna yule ambaye ni muhimu zaidi yangu anahitaji kuja kwenu, na hata kuja kama mimi niko hapa, inabidi mimi nitoke niondoke ili yeye aje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine macho yetu Fikiria ndio vya muhimu sana. Lakini Yesu ataeleza kama sio wa muhimu sana kama Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko pamoja, pepea mikono hivi. Sio wa muhimu sana kuliko Roho Mtakatifu, kwa sababu kazi yake alipasha waambie ameifikisha mahali amefika. Yaani anabaki ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Na mbona Yesu asamini sana huyu Roho Mtakatifu? Huyu Roho Mtakatifu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Mbona Yesu aseme yeye ni muhimu, inabidi yeye akuje, aende ili yeye akuje, na yeye atawaongoza kwenye kweli yote, yeye atawafunza, yeye atawaambia mambo mengi ambayo yeye hakuwaambia, na atawakumbusha yale ambayo yeye aliwaambia. Yaani Roho Mtakatifu si kitu cha kawaida, ni dimension nyingine ya ufunuo wa Mungu kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Dimension ya kwanza ya ufunuo kwa mwanadamu ni Yesu. Sasa Roho Mtakatifu ni dimension nyingine ambayo wale ambao walimpenda, walitubu na wanamfuata Yesu lazima iwafikie, waone muhimu, waone faida ya Roho Mtakatifu kwa maisha yao. Roho Mtakatifu ni nani? Tutaona vitu vinne hapo. Roho Mtakatifu ni nani? Moja, Roho Mtakatifu ni mmoja wa Utatu Mtakatifu wa kimungu. Ya 13 mstari wa 14 na Yohana wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa 8. Wale waandika nimesema Mathayo 28:19, Wakorinto wa pili 13:14. 2 Corinthiens chapitre 13 verset 14. 1 Jean chapitre 5 verset 8. Roho Mtakatifu ni mmoja wa Utatu Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu Mungu hauenei. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ambaye kwa nature yake hata katika ulimwengu wa roho yeye haonekani jinsi Mungu Baba anavyoonekana, haonekani jinsi Mwana anavyoonekana katika ulimwengu wa roho. Bado anabaki roho katika ulimwengu wa roho. Sijui kama uko mnanielewa. Kama unaweza kufunuliwa upate neema ya kuona Baba, uone Mwana, utawaona na umbile kama wanadamu. Lakini Roho anakuwa kama katikati yao na yuko kama upepo, anaweza chukua form na ina disappear. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza chukua umbo la kibinadamu ambalo aliko stable kama la Baba na la Mwana, lake lina disappear, ama ukipita kati anatoweka, yuko na yuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Roho Mtakatifu, pumzi takatifu, pumzi ya Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana Mkristo ambaye ametubu akuwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu unakuwa na Mungu ndani yako, Mungu asiyeonekana. Haleluya. Roho Mtakatifu ni nani? Mbili. Tumesema Roho Mtakatifu ni mmoja. Mbili, Roho Mtakatifu anampea aliyeamini nguvu, kama tulivyosoma hapo kabla katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu anampatia anayeamini nguvu za kufanya kazi ya Mungu na kumpendeza Mungu. Huwezi kumpendeza Mungu vilivyo kama una Roho Mtakatifu. Huwezi kutembea na Mungu kama una Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuwezesha kuhubiri Injili, hata kuwapasha wengine habari za Kristo. Ni About Mungu, lakini hakuna nguvu za Mungu. Kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko, yuko absent. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nguvu, na Yesu alijua kama bila hizi nguvu hawa wataweza kustahimili ulimwengu, hawa wataweza kunifanyizia kazi, hawa wataweza kunishuhudia, hawa wataweza sitaweza kuonekana ndani yao kama niko pamoja na wao, kama siko ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu analeta nguvu. Tatu, Roho Mtakatifu ndiye Yesu mwenyewe. Chapia Bwana makofi. Roho Mtakatifu ndiye Yesu mwenyewe katika Roho. Haleluya. Inachanganya kidogo hapa. Tusome kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 16 hadi 21. Yohana Mtakatifu sura ya 14, Jean 14 16 à 21. Alafu mwinjilisti Amani utasoma mstari wake wa 26 hadi 28.
Tunasoma kitabu cha Yohana 14:16 hadi 21. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine,
Nitamwomba Baba atawapatia msaidizi mwingine tofauti nami,
ili akae nanyi hata milele.
ili akae nanyi hata milele.
Ndiye Roho wa kweli.
Ndiye Roho wa kweli. Ulimwengu umejaa uongo na walimu wa uongo. Endelea. Continue.
Ndiye Roho wa kweli
Ndiye Roho wa kweli.
ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
Ulimwengu unajaa dhambi, ulimwengu unajaa maovu, mioyo ya wanadamu inajaa dhambi, haiwezi kumpokea
kwa kuwa haumuoni
kwa sababu haumuoni,
wala haumtambui,
haumuoni hiyo roho na haumtambui hiyo roho.
bali nyinyi mnamtambua,
Lakini ninyi mnamtambua. Je, walikuwa wameshamuona huyo roho? Walikuwa wameshamuona? Walikuwa wamemuona nani? Yesu. Lakini ninyi mmemtambua. Ulimwengu haumtambui wala haumuoni, lakini ninyi mmemuona na mnamtambua. Endelea.
maana anakaa kwenu,
Maana anakaa kwenu,
naye atakuwa ndani yenu.
naye atakuwa ndani yenu. Anakaa kwenu sasa, na baadaye atakuwa ndani yenu. Chapia Bwana Yesu makofi mazuri.
26 mpaka 8 mpaka 28 nasema, lakini huyu msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, maana
atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
27 inasema, amani na waachi, amani yangu na wapa,
Amani yangu nawapa.
niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu atoavyo.
Vile Yesu anavyotupatia sio vile ulimwengu unatupatia.
Msifadhaike
Msifadhaike mioyoni mwenu,
wala msiwe na woga.
wala msiwe na woga.
Mulisikia ya kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu.
Nataka isikilike vizuri hapa. Ni Utatu Mtakatifu wa Mungu. Mngelinipenda, mngefurahia na mimi niende kwenda kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Kwa maana
Amina.
Baba ni mkuu kuliko mimi. Amen. Nataka ushike neno moja hapo.
Amen.
Naenda tena nafanya nini? Narudi. Haleluya. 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 Yesu anatupenda jamani. Nataka uelewe kazi ambayo Yesu amefanya kwa sababu yako, kiwango cha upendo wa Mungu kwa maisha yako, mawazo ya Mungu, mawazo ya Mungu, mawazo ya Yesu juu ya maisha yako Ishi miaka 70 umekufa. Etaji zinaenda wapi? Gari zinaenda wapi? Unaenda na ngapi katika ulimwengu unaenda? Hauhitaji gari, hauhitaji nyumba ya etage, hauhitaji flat, unahitaji Roho Mtakatifu katika maisha yako, abadilishe maisha yako, akupatie yale ambayo wanadamu hawezi kupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ndiye Yesu mwenyewe. Naenda nifike kwa Baba. Nikienda kwa Baba sitakuwa mwili, nitageuka vile na kuwaka roho. Ndio sasa nikuje katika roho, pumzi niingie ndani yenu, niishi nanyi hadi mwisho wa dahari, bila mipaka, bila kuagana tena. Haleluya! Huyo ndiye Roho Mtakatifu. Ya nne, kupitia Roho Mtakatifu tunawekwa muhuri, muhuri wa uchumba, muhuri wa mariage, muhuri wa wapenzi wa Yesu Kristo, muhuri wa kiroho ambao haufutiki, muhuri wa wale wanaenda mbinguni, muhuri wa kanisa la Kristo kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni stamp, kashe ambayo Mungu anaiweka ndani yako. Parapanda ikilia ni signal, hauhitaji kuambiwa, ni automatic. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhuri kwamba umenunuliwa kwa bei kali. Yule aliyekuja kununua yuko ndani yako, na wewe unaweza kupaa saa zote unazotaka kwa sababu muhuri uko ndani yako. Huwezi kuwa na wasiwasi ya parapanda, huwezi kuwa na wasiwasi ya kuachwa, huwezi kuwa na wasiwasi kwa sababu kuna muhuri ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Waefeso sura yake ya kwanza mstari wa 13. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 13.
Waefeso sura 4.
Na Papa Rene atasoma sura yake ya 4 mstari wa 30. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 13, ndugu Imani unasoma Imani. Na Waefeso sura yake ya 4 mstari wa 30, ndugu Rene anasoma
Waefeso sura ya kwanza mstari
wa 13.
Biblia inasema, nanyi pia katika huyo mumekwisha kulisikia neno la kweli,
Katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli,
habari njema za wokovu wenu.
habari njema za wokovu wenu,
Tena mumekwisha kumwamini yeye
tena mmekwisha kumwamini yeye
na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Amen.
na kutiwa muhuri na Roho yule Mtakatifu aliye wa ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji Roho Mtakatifu. Unahitaji Roho Mtakatifu. Usikuwe Mkristo wa jina tu. Unahitaji Roho Mtakatifu. Mama, unahitaji Roho Mtakatifu. Baba, unahitaji Roho Mtakatifu. Kijana mvulana na msichana, unahitaji Roho Mtakatifu. Watoto wetu wa Sunday school mnahitaji Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho alitumwa kwa watu wote, hana ubaguzi. Yote anasema kwa baba, kwa mama, kwa watoto, kwa wa kike na wa kiume, wazee wa kike na wa kiume. Bwana Yesu atusaidie sana. Endelea sura yake ya 4 mstari wa 30.
Biblia inasema wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu
wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri
ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri.
hata siku ya ukombozi. Amen.
Amen. Kwa huyo Roho Mtakatifu umetiwa muhuri, umetiwa stamp. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mkristo bila Roho Mtakatifu ni kujiweka tu, haujawa na Kristo. Mkristo bila Roho Mtakatifu unajiweka tu. Utapataje Roho Mtakatifu? Utapataje Roho Mtakatifu? Tuone jinsi ya kupata Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura yake ya pili mstari wa 38 na 39. Matendo ya Mitume, Actes des Apôtres, chapitre 2 verset 38 à 39.
Biblia
Alafu mwinjilisti Amani utasoma Isaya 57 mstari wake wa 15.
inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:38 hadi 39. Petro akawaambia,
Petro akawaambia, baada ya kujazwa, ameshajazwa, amefurika na Roho Mtakatifu,
tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo,
tubuni mkabatizwe, kila mmoja abatizwe kwa jina lake Yesu Kristo,
mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
pate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Tubuni, kutubu ni formula ya kupokea Roho Mtakatifu. Yaani uokoke ya kweli. Roho ni mtakatifu. Roho ni nani? Ni mtakatifu. Ni roho aliyejitenga na roho zingine chafu. Yeye ni Roho Mtakatifu. Ni roho wa upekee, hafanani na wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Isaya 57:15.
Yeye aliye juu, aliyetukuka,
Yeye aliye juu aliyetukuka, akaye milele,
akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka,
jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, si mahali pa kawaida, mahali palipo takatifu.
palipo takatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho ile iliyotubu na kunyenyekea,
Yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea.
ili kuzifufua roho za mwenye unyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Amena.
Amen. Mungu anakaa mahali palipoinuka, mahali patakatifu. Akae mahali pachafu. Ili umpokee lazima utubu, uamue, nataka kuokoka, si kuwa kanisani, nataka kuokoka, nataka kuwa mtu wa Kristo, nataka kuwa Mkristo wa kweli, si wa jina. Roho Mtakatifu atakuja. Kuna njia kama nne nimeweka hapa. Tunapata Roho Mtakatifu kwa kumuomba, kama hizo tumesoma katika Luka 11:13. Ukiomba Roho Mtakatifu kama umeamini, Roho Mtakatifu atakuja. Ya pili, tunapata Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 17 hadi 18, Petro walipoendelea kuhubiri waliwekewa waliotubu, waliookoka mikono, na Roho Mtakatifu alikuja kwao na walijazwa. Yaani hawakujazwa, Roho hakujaza watu siku ya Pentekoste peke yake. Baada ya Pentekoste mitume waliendelea kuombea watu Roho Mtakatifu na aliwajilia wakajazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu hapatikani kwa rushwa, hapatikani kwa pesa, hapatikani kwa njia zingine. Kwa sababu kuna watu waliona mambo ambayo Roho Mtakatifu anafanya nao wakataka wapate Roho Mtakatifu ili wafanyie biashara, apate pesa. Si ni huzuni sana? Roho Mtakatifu sio biashara. Roho Mtakatifu ana kazi Roho Mtakatifu si kwa sababu upate manyumba, upate magari, uishi maisha ya kifahari, upate sifa, la hasha. Lakini kwa utukufu wake anaweza kufikisha kote anakotaka kufikisha. Anaweza kupatia vyote unavyotaka ukuwe navyo, kwa sababu ana vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata Roho Mtakatifu kwa kukubali neno la Kristo. Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 15 hadi 16. Matendo ya Mitume 11 mstari wa 15 hadi 16 na Matendo ya Mitume 15 mstari wa 8.
Biblia inasema Matendo ya Mitume 11 mstari wa 15 hadi 16. Ikiwa nilipoanza kunena, Roho Mtakatifu akawashukia kama alivyotushukia sisi mwanzo. Nikalikumbuka neno lile la Bwana jinsi alivyosema, Yohana alibatiza kwa maji kweli, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
15 8 yake nasema, na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi. Amena.
Amen. Tunataka kumaliza. Ukipokea Roho Mtakatifu atakuelewesha ufalme wa Mungu ni nini. Roho Mtakatifu atakuelewesha ufalme wa Mungu maana yake halisi. Utaelewa. Kuna vitu vingine havielezeki. Kuna vitu vingine havifundishiki. Roho Mtakatifu akikuwa ndani yako atakuelewesha vile ambavyo wanadamu hawezi kuelewesha. Kwa sababu Roho Mtakatifu ana lugha yake ya pekee. Roho Mtakatifu haongei Kiebrania kwa sababu Mungu si Mwebrania. Roho Mtakatifu haongei Kigiriki wala Kifaransa wala Kiingereza wala Kilugha kwa sababu si Mlugha. Anaongea hiyo lugha kutaka kuwasiliana na wewe tu, kwa sababu anajua vyote, anaona vyote, anaweza vyote. Bwana Yesu atusaidie sana. Roho Mtakatifu hututakasa. Roho Mtakatifu hututakasa, kwa sababu sisi ni madhabahu ya Kristo. Sisi ni madhabahu ya Kristo. Sisi ni hekalu la Kristo. Kwa hiyo kama yuko ndani yetu uchafu kuingia, yeye anatutakasa. Ukisoma Warumi 15 mstari wa 16. Kuna wakati unaweza ona mtu anajazwa, sio kila kujazwa kwamba kuna message. Kujazwa kwingine maybe kuna uchafu umeingia, Roho Mtakatifu anakujaza na kutoa ule uchafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utasikia umekuwa safi, umetakasika, kwa sababu Roho Mtakatifu ni jimele, anaona uchafu hata ni mdogo sana. Hata kama ulikuja kwa mawazo ambayo si safi, Roho Mtakatifu very very sensitive. Ukichukua focus kidogo, ukiomba, anaanza kwanza kukutakasa. Unaweza kujazwa, unasikia unajazwa, unajazwa na kutoa uchafu. Ukisoma katika maandiko, Sauli alikuwa anatafuta kumuua nani? Daudi. Alipofika huko mahali manabii walipokuwa, alifanya nini? Alijazwa. Unadhani alijazwa anataka kutabiri? Ni utakaso wa madhambi na makosa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa Roho Mtakatifu atatufahamisha habari za dhambi zetu, atatujulisha dhambi zetu, atatujulisha mapungufu yetu, hata kama tumezubaa. Atatutakasa hata kama tujaomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anakufanya uwe jiwe lililo hai, uwe jiwe lililo hai. Kanisa linajengwa na mawe yaliyo hai. Kanisa la Kristo halijengwi na mawe yenye kufa.
Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4, siku ya Pentekoste. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4, siku ya Pentekoste.
Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
walikuwapo wote mahali pamoja.
walikuwa wote mahali pamoja.
Ikaja ghafla toka mbinguni
Ghafla kutoka mbinguni
uvumi kama uvumi wa upepo
uvumi kama uvumi wa upepo kwa nguvu
wa nguvu ukienda kasi,
ukienda haraka,
ukaijaza nyumba yote waliokuwa
ukaijaza nyumba yote waliokuwemo
wameketi.
wameketi.
Kukawatokea ndimi
Kukawatokea ndimi. Ndimi ni plural ya ulimi. Aha.
zilizogawanyika
Ndimi zilizotawanyika
kama ndimi za moto,
kama ndimi za moto. Nataka usikie hicho Kiswahili vizuri hapo. Ndimi ni plural ya ulimi. Je, ulimi ulikuwa juu ya vichwa vyao? Flame ile ya kibiriti ama flame ya kando ya bushi ile inayowaka kale kanawaka hivi inaitwa ulimi. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa hizo zilikuwa zinaonekana juu ya kila mmoja ya wale waliokuwa wamejazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ingeonekana moto uko unawaka juu ya utosi wa kichwa. Moto usioteketeza, kijiti kisichoteketea. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe ni kijiti kisichoteketea. Roho Mtakatifu yuko juu yako lakini hauteketei. Haleluya. Kama Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, kuna moto unawaka hapa, unasimama. Kwa ulimwengu wa roho unaonekana, lakini kwa ulimwengu wa mwili hauonekani. Lakini siku hiyo ulionekana ili ijulikane mambo yako namna gani. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninakwambia mambo ya rohoni ambayo hayatafsiriki kimwili. Unahitaji Roho Mtakatifu. Presence ya Roho Mtakatifu. Akizima umezima. Ukimhuzunisha anazima. Ana switch off. Ni kama vile unaweza kuswitch computer on ama iput off. Utie light on ama utie light off. Ukimhuzunisha anazima, lakini ukimwasha anaonekana. Siku moja nilikuwa na rafiki yangu moja alikuwa anaitwa, unaweza kumjua hapa, Jabazia. Tulikuwa tunashindikizana saa za saa 2 hivi usiku, kulikuwa mwezi. Na tukasimama mahali tunaongea. Wakati tunaongea barabarani, aliona kivuli. Na juu ya kivuli aliona kuna kichwa. Juu ya kile kivuli unaona kuna kivuli. Juu ya kichwa anaona moto unawaka kama ulimi wa moto. Akasema unashtuka naona kitu kama hichi. Bwana Yesu atusaidie sana. Wa kiroho anaelewa. Oh, na unaanza kuambatanisha mambo. Kama umemwamini Yesu, juu yako kuna kitu kinawaka. Maybe watu wa ulimwengu wa giza wanaona, hata kama si wote, lakini kuna wale wanaona, wanakujua wewe ni nani. Unahitaji Roho Mtakatifu. Verse imefika mwisho.
kama ndimi za moto
Kama ndimi za moto
uliowakalia kila mmoja wao.
iliyowakalia kila mmoja wao,
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha
wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine
nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
kama Roho alivyowajalia kutamka. Amen. Yesu alipokuwa katika mwili alikuwa na mipaka.
Na mipaka, kwa sababu uko mwanadamu, uko physical. Huwezi kuwa kwa mzee Israel sahihi na ukue kwa Boni mwenye iko Karimchucha na uonekane sahihi hiyo hiyo, haiwezekani kwa sababu uko physical. Lakini alipoenda kuja kiroho alikuwa multi system. Wow. Omnipresent, mwenye uwezo, anaweza kuonekana kwa kila mmoja, anaweza kutembea na kila mmoja, azungumze na wewe kule kushoto, azungumze na mwingine kuume, azungumze na mwingine mbele, azungumze na mwingine nyuma. Inabidi niende ili tena nirudi, na itawafaa sana. Nikikaa kwenu hakuna faida tena, kuna faida zaidi nikienda nirudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unasikia hujajazwa Roho Mtakatifu, njoo tukuombee ujazwe hapa. Ni wakati wa kuomba. Njoo tuombe ujazwe Roho Mtakatifu. Unahitaji Roho Mtakatifu. Unahitaji Roho Mtakatifu. Roho ambaye ni arabuni yetu kwa kumposa bibi harusi, ametiwa kama muhuri yetu, ametiwa kama muhuri yetu. Roho ni arabuni yetu kwa kumposa bibi harusi. Unahitaji kuposwa na Kristo, uwe wake kupitia Roho Mtakatifu. Njoo tuombe. Njoo tuombee Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ajifunue kwako, akujaze. Kama hujakuwa na Roho Mtakatifu, njoo tuombe. Fanya hima tuombe, fanya hima tuombe. Njoo tuombe. Njoo tuombe. Roho Mtakatifu hakuji tu kwa wale waliobatizwa, anajaza hata mtu ambaye hajabatizwa kama amekubali tu neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu aseme huyu hajabatizwa sitaenda kwake. Ukipokea tu Kristo, ukiamini Kristo, umetubu, Roho Mtakatifu tayari. Na kujazwa, unaweza kujazwa. Haleluya. Ukitaka verse nitakupatia. Tunataka kuomba, njoo, unahitaji Roho Mtakatifu. Kuna makosa mengine unafanya kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko zaidi kwako. Kama unahitaji Roho, na mimi najua unahitaji Roho Mtakatifu. Unahitaji kuhisi Roho Mungu akiongea na wewe ndani yako. Unahitaji kujua habari za dhambi. Si tu ile ya kujihukumu, unajua sheria, lakini kuna jinsi Roho anaongea ndani yako, unasikia nimewaza vibaya, moyo unauma kwa sababu Roho yuko ndani. Atawaongoza kwenye kweli yote. Papa Delphin yuko wapi? Ametoka. Mwinjilisti Imani, Amani kuja. Evangelist Rene kuja. Kuja hapa nyuma. Kaa hapa nyuma. Acha tuombe. Mungu awajaze Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wa Bwana ajaze mioyo yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa falme, mwana wako ambaye amepungukiwa na Roho wako Mtakatifu, anaomba umjaze Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, Roho wa Baba, Onekana kwake katika jina la Yesu. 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 Vuma kwake ulivyovuma kwa mitume. Bwana, uko muhimu kwa maisha ya Wakristo, uko muhimu kwa maisha ya wanaoamini. Tenda kwake Bwana isio la kawaida. Dhihirika kwake Jehova, jidhihirishe kwake Bwana. Choma vyote vya majani ukaviteketeze Bwana. Moto wake uwake kwake, moto wako uwake kwake Bwana, toka sasa na hata milele. Asante Bwana kwa pendo lako na neema yako, kwa sababu nguvu na uwezo wako utawaka hapa. Wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Mungu wa milele. Tenda kwa utukufu wako Baba. Roho wako ajae hapa, Roho wako ajae hapa, Roho wako ajae hapa. Baba wa milele, Roho wako ajae hapa, Roho wako ajae hapa, Roho wako ajae hapa. Karibu Roho Mtakatifu, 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 karibu Roho Mtakatifu. Asante Jehova, asante Mungu wa mbinguni, asante Mfalme wa falme, asante Jehova, asante Bwana Mungu wa majeshi, kwa sababu umetakasa na Roho wako umetakasa kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Baba mtukufu wa watukufu, naweka mwana wako mikononi mwako.